Kristo iwe pamoja nawe mpendwa mtazamaji wangu. Nikukaribishe sana siku ya leo kwenye kipindi chetu kizuri, na siku ya leo uko nami tena mtumishi wako Petro Lembalai. Siku ya leo tuna somo zuri sana, na somo letu la leo linasema kabla hujakata tamaa fanya yafuatayo. Kabla hujakata tamaa fanya yafuatayo. Unajua mpendwa, kuna mambo mengi yanaweza kutokea kwenye maisha, mengine yakamfanya mtu kujisikia kuwa na furaha na amani na ushindi na nguvu ya kuendelea mbele. Lakini kuna mambo mengi yanaweza pia kutokea yakamfanya mtu kujisikia hali ya kukata tamaa ndani yake kulingana na aina ya mambo yalivyo, kwamba unakuta mambo mengine yametokea yanakatisha tamaa, yanavunja moyo kwa namna yalivyo. Kuta mambo ni magumu, mambo ni mazito, mambo yanakupa maswali lakini hauna majibu. Unajua, mara nyingi kinachokatisha tamaa ni kuwa na maswali mengi ndani yako ambayo hayo maswali hayana majibu. Mtu akishakuwa na maswali ambayo hayana majibu, yanamfanya achoke kuyafikiria na ajikute yuko kwenye hali ya kukata tamaa. Inawezekana ni ndoa haiendi vizuri, inawezekana ni mahusiano hayaendi vizuri, inawezekana ni biashara haiendi vizuri, inawezekana ni kazi haiendi vizuri, inawezekana ni kitu chochote ambacho ulikuwa unataraji kama kitaenda vizuri, lakini hakiendi vizuri. Kwa unajikuta ndani yako una maswali mengi hauna majibu. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwa na maswali mengi hauna majibu na mapito yalivyo kwamba ni magumu na ni mazito, unajikuta uko kwenye hali ya kukata tamaa. Unajua mpendwa, pamoja na kwamba nyakati zinakatisha tamaa wakati mwingine, ila unapaswa kuwa na tumaini ndani yako na nguvu ya kuendelea mbele zaidi, na nguvu ya kupiga hatua mpya zaidi, na nguvu ya kuendelea kuishi zaidi, kwa sababu ndivyo maisha yalivyo, kwamba kuna wakati mambo yatakuwa mazuri na kuna wakati mambo yatakuwa magumu, lakini yote katika yote Mungu anabaki kuwa Mungu, na unapaswa kuendelea mbele na kupiga hatua na maisha yaendelee, kwa sababu baada ya hilo unalolipitia maisha yanaendelea. Jambo lolote gumu unalolipitia, kama aliondoi uhai wako, maisha yanaendelea. Sasa mpendwa, kuna mambo ambayo huwa yanasababisha watu wakate tamaa. Mambo hayo ni kama haya ninayokuambia. Jambo la kwanza, kupita kwenye vita ngumu kwa muda mrefu bila kuvuka. Kupita kwenye vita ngumu na nzito kwa muda mrefu bila kuvuka. Unajua kuna watu wanapitia vita vigumu na vizito kwenye maisha na wamejikuta wamekaa kwenye hivyo vita kwa muda mrefu bila kuvuka. Inawezekana ni vita kwenye ndoa, inawezekana ni vita kwenye eneo la biashara, inawezekana ni vita kazini, inawezekana ni vita kwenye familia. Kila wakati kumekuwa na mafarakano, kila wakati mambo hayaendi. Kwa hiyo mtu anajikuta yuko kwenye hali ya kuchoka, anajikuta amechoka na anakuwa na maswali ndani yake, mbona mimi napitia vita vigumu namna hii? Mbona mimi vita yangu haishi? Kwa hiyo anajikuta yuko kwenye hali ya kukata tamaa. Pamoja na kwamba unajikuta uko kwenye hali ya kukata tamaa, bado hupaswi kukata tamaa. Hamna sumu mbaya kwenye maisha kama kukata tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa. Endelea kuishi, endelea kusubiri, mambo yataenda vizuri. Lakini jambo la pili ni kuchelewa kwa kilichotarajiwa. Kuchelewa kwa kilichotarajiwa. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 12, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ugua. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo ugua. Unajua maisha ya mwanadamu ni kawaida kabisa kuwa na mambo mengi ambayo tunayatarajia yatokee kwenye maisha, na kuwa na mambo mengi ambayo tunamuomba Mungu kwamba Mungu atutendee, Mungu atusaidie, Mungu atufanyie, na tunatarajia hayo mambo yatokee kwenye maisha. Lakini kuna wakati kuna mambo mengine unaweza ukajikuta yanachelewa. Unajikuta umesubiri kwa kipindi kirefu bila kuona suluhisho au bila kuona majibu. Kwa unajikuta nafsi yako inainama, moyo wako unainama, Kwa sababu unajikuta uko kwenye hali ya kuchoka kusubiri, unachoka kusubiri kile ambacho unatarajia kwa sababu unakuta kimechelewa. Kwa mtu anajikuta yuko kwenye hali ya kukata tamaa kwa sababu amesubiri kwa muda mrefu bila kuona kile ambacho amekuwa akikisubiria. Kuna watu wamechelewa kuolewa au kuoa, kwa ndani yao wamejikuta wamechoka na hali ya kukata tamaa imeingia ndani. Anajiona kama nimekaa miaka yote bila kuolewa, mimi ni wa kuolewa kweli? Mimi nitaolewa tena kweli? Unakuta mtu mwingine mpaka anafanya maamuzi magumu, anaamua kusema bora hata nitafute mtu yoyote nizae naye mtoto, angalau niwe na mtoto mmoja kwenye maisha kuliko kubaki nikose vyote, nikose kuolewa, nikose na mtoto. Haiwezekani, bora niamue kuzaa na mtu yoyote, niwe na mtoto wangu mmoja. Hiyo ni hali ya kukata tamaa. Lakini mpendwa, usikate tamaa. Unajua Mungu huwa tunapomwomba, majibu ya maombi yanatoka kwa namna tatu. Mungu anaweza akasema ndio, akakupa ulichokiomba kama ulivyoomba. Lakini Mungu anaweza akasema hapana, akakupa unachostahili na sio unachokiomba. Lakini kuna wakati Mungu anaweza akasema subiri, na Mungu akisema subiri, anakupa kilicho bora zaidi, anakupa kilicho bora zaidi. Kwa hiyo yawezekana umekaa kusubiri kwa muda mrefu, usichoke, endelea kusubiri. Mungu anakuandalia kilicho bora zaidi. Mungu anakuandalia kilicho bora zaidi. Inawezekana umemaliza chuo muda mrefu, umesoma degree, umesoma diploma, au umesoma certificate, au umesoma masters, au umesoma PhD. Inawezekana umesubiri kazi kwa muda mrefu na haujapata. Kwa unajisikia kuchoka. Usichoke mpendwa, bado kuna neema ya kuendelea mbele zaidi. Inawezekana labda kuna kitu kingine chochote unachokifahamu wewe, maana wewe unanitazama hapa unafahamu ni kitu gani ulichokuwa unakihitaji au ni kitu gani ulichokuwa unatarajia kupata au kupokea kutoka kwa Mungu, na hicho kitu kimechelewa, kimechelewa, kimechelewa. Usikate tamaa, usichoke kusubiri, endelea kusubiri. Mungu anaweza kutenda jambo muda wowote na saa yoyote. Kikubwa, mtazame Mungu. Usiuone ukubwa wa tatizo lako, bali uone ukuu wa Mungu na ukubwa wa Mungu katikati ya tatizo lako. Mungu atakusaidia. Inawezekana unaumwa, uko kitandani unaumwa, umekuwa ukimwomba Mungu mara kwa mara, Mungu naomba uponyaji, umejikuta umechelewa kupona. Usikate tamaa, bado Mungu anaweza kukuponya. Yawezekana umepita katikati ya wakati mgumu, unamwomba Mungu, Mungu naomba mtoto, Mungu naomba unipe mtoto, lakini mpaka leo hujapata, na unajikuta ndani yako unajisikia kuchoka kwa sababu umesubiri kwa muda mrefu. Usiogope, tumaini bado lipo. Watoto wanatoka kwa Mungu. Mungu atakupa hiyo zawadi ya mtoto unayemhitaji, kwa sababu Mungu analojibu. Mungu analojibu. Wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno. Kwa hata kama unasemwa sana, unasemwa vibaya, unatazamwa vibaya, usiogope. Hayo ni maneno tu ya wanadamu. Mungu analo neno moja kwa ajili yako la kukuvusha mahali. Kikubwa, usikate tamaa, usivunjike moyo, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Jambo la tatu linalosababisha watu wengi kujisikia hali ya kuchoka na kukata tamaa ni kuharibika kwa kila wanachofanya au kila wanalofanya kwenye maisha ili kiwafanikishe. Mtu anajikuta anafanya biashara akitaraji kupata faida na kupiga hatua kutokana na hiyo biashara, lakini anajikuta kabla haijampa faida imeharibika, na ameshajaribu zaidi ya mara moja au zaidi ya mara mbili kufanya biashara moja au kufanya biashara zaidi ya moja, lakini anajikuta kila biashara anayoifanya inaharibika au inakufa kabla haijampa faida au haijampa hatua mpya. Kwa anajikuta ndani yake yuko kwenye hali ya kuchoka, yuko kwenye hali ya kuchoka, na kwa sababu amechoka anajikuta anakata tamaa. Usiogope, Mungu anaweza kuachilia uponyaji kwenye hiyo biashara yako tena katika jina la Yesu, na Mungu akakupa hatua mpya ya kimaisha katika jina la Yesu. Jambo la nne, kuumizwa mara kwa mara. Kuumizwa mara kwa mara. Kuna watu wamejikuta wako kwenye hali ya kukata tamaa kwa sababu wamejikuta mara kwa mara wakipita kwenye mapito ambayo yanawasababisha wao kuumia au kuumizwa. Mwingine ameumizwa na mtu, mwingine ameumizwa na mazingira au kitu chochote kilichokuumiza.
Ukajikuta ndani yako unajisikia hali ya kuchoka kwa sababu unaumia mara kwa mara na unajikuta unakata tamaa. Usichoke, usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Inawezekana umesalitiwa, kwa hiyo umeumizwa. Inawezekana umekuwa ukisalitiwa mara kwa mara, kwa hiyo umekuwa mtu wa kuumizwa tu. Inawezekana umekuwa mtu wa kuachwa mara kwa mara, kwa hiyo umejikuta unaumizwa mara kwa mara. Inawezekana umenyimwa upendo, kwa hiyo umeumia ndani yako. Umenyimwa upendo na wazazi, umenyimwa upendo na marafiki, umenyimwa upendo na mpenzi wako, mwenza wako, mume au mke, umenyimwa upendo kazini, umenyimwa upendo kwenye biashara. Kwa umejikuta uko kwenye hali ya kuumia, na kwa sababu umeumia, nafsi inachoka, nafsi inainama, unajikuta uko kwenye hali ya kukata tamaa. Usiogope mpendwa, hata kama watu hawakuonyeshi upendo, Mungu anakupenda, na nina uhakika hata kama kuna watu hawakuonyeshi upendo, kuna baadhi ya watu wako nyuma yako wanakupenda, wanakukubali, wanakuheshimu, na wewe ni kama role model wao. Usikate tamaa. Kuna watu wako nyuma yako wanategemea kukuona maisha yakiendelea, ili na wao pia waendelee zaidi. Usikate tamaa, usikubali kitu chochote kikuzuie kuendelea mbele. Sasa nataka nikuonyeshe mambo kadhaa ya kuzingatia kabla ya kukata tamaa. Mambo hayo ukiyazingatia yatahuisha imani mpya ndani yako, yatahuisha nguvu mpya ndani yako, na utajikuta unaendelea mbele tena, utajikuta unasonga mbele zaidi. Jambo la kwanza, tafuta kusikia Mungu anasema nini juu ya hali unayoipitia. Tafuta kusikia Mungu anasema nini juu ya hali unayoipitia. Unajua, mara nyingi tunapita kwenye hali ambazo wakati mwingine ni ngumu na tunajikuta tunakata tamaa. Tunasahau kumtafuta Mungu na tunasahau kutafuta Mungu anasema nini, Mungu anasema nini. Unajua, mara nyingi tukiwa kwenye hali ngumu huwa kuna sauti za aina tatu zinazungumza ndani ya mtu. Sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu ya kumwambia huyo mtu bado kuna tumaini jipya, bado unaweza kuishi tena, hata kama unajiona au unajisikia kujiua au bora ufe au bora uishie hapo. Unasikia sauti kabisa ikikwambia kwamba bado kuna tumaini jipya, bado unaweza kuishi, bado unaweza kuendelea mbele, bado unaweza kufanya biashara ukafanikiwa, bado unaweza kufanya vitu vikafanikiwa. Hiyo ni sauti ya Mungu, ni sauti ya kwanza mara nyingi inasema ndani ya mtu. Na kuna sauti ya pili huwa inazungumza ndani ya mtu. Sauti ya pili huwa inakuwa ni sauti ya adui, sauti ya shetani. Na mara nyingi sauti ya namna hiyo ni ile sauti inayokuambia kwamba hamna suluhisho ya hili jambo unalolipitia, bora ufe. Hamna suluhisho ya hii biashara, bora uache kufanya chochote, ubaki tu kulala au ubaki tu kuishi hivyo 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 hivyo, chochote kitakachokuwa atakiwe. Au kukuambia bora ukanywe sumu ili ufe, bora ukajitupe barabarani ugongwe ili ufe, au bora ukapande kwenye nguzo ya umeme upigwe shoti ufe kuliko kuendelea kuishi. Hiyo ni sauti ya shetani inazungumza ndani. Na kuna sauti ya tatu, sauti ya tatu ambayo huwa inazungumza ndani ya mtu mtu anapokuwa kwenye hali ngumu, ni sauti ya kwake binafsi, ni sauti ya kwake binafsi ambayo sauti hii huwa inakuwa ni sauti ya katikati. Huwa inamwambia mtu achana nayo, tujualo na liwe, baki hivyo hivyo. Yaani unajikuta unapitia hali ngumu, labda kwenye ndoa, unapitia magumu kwenye ndoa, mmekoseana. Kuna sauti inakuambia omba msamaha ili yaishe, hata kama hujakosea wewe omba msamaha ili yaishe, maisha yaendelee. Sauti ya pili ya shetani inakuambia usiombe msamaha, bora uondoke kwenye hii ndoa, bora uondoke kwenye hii ndoa, kwani mwanaume ni huyu tu au kwani mwanamke ni huyu tu, bora uondoke kwenye hii ndoa, bora uondoke kwenye hii ndoa, iishie hapa hapa. Alafu kuna ile sauti ya katikati sasa inayokuambia ni sauti ambayo huwa mara nyingi ni ya kwako, lakini huelewi kama ni ya kwako. Huwa ni sauti ya katikati inakwambia liwalo na liwe, na wewe kaa kimya, mkae kimya wote, liwalo na liwe tu. Kwa hiyo unajikuta yule anakaa kimya na wewe unakaa kimya. Sauti ya katikati ile inasema kaa hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Unajikuta umetulia kimya, lakini kumbe kuna sauti ya Mungu ilikuwa inakusemesha kwamba kuna tumaini jipya, kuna neema mpya, kuna kupiga hatua tena. Kwa tafuta kusikia hiyo sauti ya Mungu inayokuambia uendelee mbele tena. Lakini wakati mwingine unaweza ukaisikia sauti ya Mungu juu ya hali unayoipitia kwa kusikiliza mahubiri na mafundisho yanayohusiana na wakati mgumu unaopitia. Kwa mfano, unapitia wakati mgumu kiuchumi, tafuta mafundisho ya neno la Mungu au tafuta maandiko yanayozungumzia juu ya kuvuka kiuchumi, ukasikiliza, ukayasoma, utajikuta umevuka kiuchumi. Au labda unapitia wakati mgumu, wakati wa kutengwa, tafuta maandiko, tafuta mafundisho yanayohusiana na kitu cha namna hiyo, yasikilize, utajikuta umepata nguvu mpya ya kuendelea mbele. Kwa mfano, unajisikia kutengwa, unajisikia kuachwa, unajisikia mpweke, ukasoma lile neno la kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 linalosema, usiogope maana ni pamoja nawe, usifadhaike maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa umesikia sauti ikisema na wewe, kwa utajikuta Mungu anakuambia usiogope maana niko pamoja na wewe, hata kama wamekuacha niko pamoja na wewe. Utajikuta umepata nguvu ya kuendelea mbele zaidi. Lakini pia unaweza ukasikia sauti ya Mungu inayosema na wewe kupitia nyimbo. Kuna mtu mwingine akiwa kwenye wakati mgumu au akiwa kwenye hali ngumu, anaweza akasikiliza nyimbo, zile nyimbo za kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, nyimbo zinazotia moyo, ukajikuta umezisikiliza, ukajikuta kuna sauti imesema na wewe, kuna sauti umeisikia kupitia huo wimbo au hizo nyimbo unazozisikiliza, na zikakutia nguvu, zikakutia moyo wa kuendelea mbele zaidi. Lakini wakati mwingine unaweza ukaisikia sauti ya Mungu kwa njia ya kwenda kutafuta mtumishi, ukamshirikisha, akakuombea, akakushauri. Inawezekana mtumishi wa Mungu au mchungaji akakushauri, akakuombea, ukajikuta umepata nguvu mpya ya kuendelea mbele zaidi. Kikubwa, tafuta kusikia Mungu anasema nini juu ya hali unayoipitia. Kuna wakati unaweza ukasikia Mungu anasema nini juu ya hali unayoipitia kwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi, ukaomba, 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 ukaomba ipasavyo, ukasikia Mungu anakusemesha nini juu ya hali unayoipitia na ukajikuta unavuka zaidi. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani ya kuendelea kuishi tena, imani ya kuendelea mbele tena, imani ya kutokukata tamaa huja kwa kusikia, na kusikia huko huja kwa kusikia neno analosema Mungu juu yako. Kumbuka, ukitaka uvuke kwenye wakati wowote mgumu, lazima ujizoeshe, ujizoeze kuona ukuu wa Mungu katikati ya tatizo lako. Usione ukubwa wa tatizo lako ukakata tamaa, bali uone ukubwa wa Mungu alafu uendelee mbele zaidi, na utajikuta unaendelea mbele na mambo yanaenda vizuri na maisha yataenda vizuri na kila kitu kitaenda vizuri kwa utukufu wa Mungu. Jambo la pili la kufanya kabla hujaamua kukata tamaa, chukua hatua kushughulikia hali unayoona inakukatisha tamaa. Chukua hatua kushughulikia hali unayoona kama inakukatisha tamaa. Unajua kuna nguvu kubwa katika kuchukua hatua, kuna nguvu kubwa. Hata Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 26 ya kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo imani yako kumwamini Mungu haitoshi tu, bali chukua na hatua kufanyia kazi kile ambacho unaona kama vile kinakukatisha tamaa, kinakukatisha tamaa. Chukua hatua. Kuna hatua leo ukiichukua maisha yako yanabadilika. Kuna hatua leo ukiichukua historia ya maisha yako inabadilika. Kuna hatua leo ukiichukua utajikuta hilo unaloona linakukatisha tamaa limebadilika na mambo yamekuwa mazuri. Kuna hatua wewe mwenyewe unajua, kuna hatua ambayo ukiichukua juu ya hali unayoipitia, hapo hapo mambo yako yatabadilika. Inawezekana ni kuchukua hatua tu ya kutangaza msamaha. Inawezekana ni kuchukua hatua ya kuomba msamaha. Inawezekana hatua unayohitajika kuichukua ni hatua labda hauna kazi muda mrefu, umekuwa ukitembeza barua kuomba kazi sana na hujapata kazi. Inawezekana Mungu hajakusudia ukae kwenye ajira bwana. Inawezekana Mungu amekusudia ufungue biashara yako, au inawezekana Mungu amekusudia uanzishe mradi wako. Chukua hatua, fikiria ni mradi gani unaweza ukaufanya, au ni shughuli gani ya mikono au ya kujituma unaweza kuifanya ili uweze kupiga hatua ya kimaisha zaidi. Kwa kikubwa ni kuchukua hatua. Inawezekana leo ukichukua hatua juu ya hali unayoipitia, mambo yako yatabadilika kabisa. Inawezekana leo Kufanikiwa kwako kunasubiri tu hatua ya wewe kwenda kuomba msamaha. Inawezekana kabisa. Kwa kikubwa, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua. Unaona biashara imeharibika, chukua hatua, chukua hatua. Unajua kuna watu wengi wanakimbia matatizo badala ya kusolve matatizo. Ukikimbia tatizo sio njia nzuri ya kusolve tatizo. Utajikuta tatizo linabaki pale pale au linakuwa kubwa zaidi. Kwa njia nzuri zaidi ni ya kusolve tatizo. Kumbuka, hakuna jambo ambalo haliwezekani. Hakuna jambo ambalo halina suluhisho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko 9:23, ukiweza yote yanawezekana kwake aaminiye. Kwa hiyo hakuna lisilowezekana. Ni wewe tu kuwa na imani na kuchukua hatua. Ni wewe tu kuwa na imani na kuchukua hatua. Yote yanawezekana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi, tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Kwa hiyo hata wewe unayaweza yote katika yeye anayekutia nguvu. Jambo la tatu, kumtafuta mtu unayemwamini umshirikishe juu ya hali unayoipitia. Tafuta mtu unayemwamini umshirikishe juu ya hali unayoipitia. Biblia kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sikia nikwambie mpendwa katika Bwana, watu ni zawadi ambayo tunapewa na Mungu kwa sababu ya thamani tulionayo machoni pa Mungu. Kwa hiyo inawezekana wakati mgumu unaopitia, kuna mtu ana majibu juu ya wakati mgumu ulionao, juu ya wakati mgumu unaopitia. Kwa hiyo ukimwona tu huyo mtu ukamshirikisha juu ya wakati mgumu unaopitia, utajikuta umepata majibu, kwa sababu kinachokatisha tamaa ni kuwa na maswali yasiyokuwa na majibu. Kwa ukimwona tu huyo mtu ukizungumza naye, utajikuta umepata nguvu mpya na umeendelea mbele tena. Kwa hiyo sijui unapitia wakati mgumu kwenye eneo gani. Hebu fikiria, ni mtu gani ambao unamwamini sana? Ni mtu gani ambao unamkubali sana? Ni mtu gani ambao unapata msukumo ndani yako wa kumweleza? Nenda mweleze kila kitu kama kilivyo. Fumua yote yaliyojaa moyo wako. Ukisema yote yaliyojaa moyo wako, uzito unapungua ndani ya moyo wako na utajikuta haukati tamaa tena, bali unaendelea mbele kwa sababu umepata mtu wa kusema naye. Lakini napenda nikuonye juu ya jambo hili. Sio kila mtu anapaswa kuelezwa juu ya mambo unayopitia. Usimweleze kila mtu juu ya hali unayoipitia. Usimweleze kila mtu juu ya mambo unayopitia. Unajua, kuna msemo mmoja unasema kwamba hela ni makaratasi, lakini si makaratasi yote ni hela. Si makaratasi yote ni hela. Ingine ni karatasi tu, ni karatasi haina thamani, lakini hela ni karatasi yenye thamani. Kwa hiyo watu wote ni watu, lakini sio kila mtu ni sahihi kwako. Tafuta mtu ambaye ni sahihi kwako, mweleze juu ya wakati mgumu unaopitia, atakusaidia, utajikuta umevuka. Mwingine anaweza akakusaidia akakupa ushauri, ukajikuta umevuka. Mwingine anaweza ukamweleza akakutia moyo, ukajikuta umevuka. Mwingine unaweza ukamweleza ukajikuta amekusaidia, amekupa fedha, amekupa rasilimali, au amekuazima fedha, au amekuazima vitu, ukajikuta umevuka. Mwingine anaweza akafanyika msaada kwako, akaenda kukusemea juu ya hilo jambo unaloona linakukatisha tamaa, ukajikuta umevuka. Kikubwa upate mtu sahihi. Inawezekana unahitaji leo useme na mchungaji wako, mtafute, sema naye. Inawezekana leo unahitaji useme labda na mtumishi wa Mungu yoyote, mtafute, sema naye. Inawezekana ni mama yako, dada yako, rafiki yako, unamwamini sana, mtafute, sema naye. Utajikuta umevuka, utajikuta umevuka na umeendelea mbele zaidi. Jambo la nne, kumbuka umeumbwa kushinda. Kumbuka umeumbwa kushinda. Unajua mpendwa, jambo ambalo watu wengi hatufahamu, kuna nguvu ya pekee Mungu ameiweka ndani ya kila mmoja, na kuna nguvu ya pekee Mungu ameiweka ndani yako, ambayo hiyo nguvu ya pekee kazi yake kubwa ni kukuwezesha wewe kushinda hata katikati ya kushinda hata katikati ya mazito. Kumbuka, Mungu anaporuhusu upite kwenye wakati mgumu wa aina yoyote, ujue kwamba amefahamu na ametambua kwamba uwezo wa kukabiliana na huo wakati mgumu unao. Kikubwa usilalamike. Unajua ukilalamika na kunung'unika sana, utajikuta unapofusha macho yako, au utajikuta unafumba macho yako, kwa hiyo hutaona kuendelea mbele tena. Utajikuta umekuwa kipofu, huoni kuendelea mbele tena, huoni kupiga hatua tena, huoni kusonga mbele tena. Kwa nini? Kwa sababu umejikuta umekuwa mtu wa kulalamika. Lakini unapoufundisha moyo wako kuona uzuri katikati ya ubaya, Kuona mazuri katikati ya mabaya, maana yake ni kwamba utakuwa mtu mwenye mtazamo chanya, utajikuta umekuwa mtu mwenye mtazamo mzuri ndani yake. Kwa hiyo utajikuta ile nguvu ya kuendelea mbele, ile nguvu ya kutokukata tamaa inahuika ndani yako, na utajikuta unaendelea mbele, maisha yanaenda vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo haijalishi unapitia wakati mgumu, haijalishi uko kwenye mambo magumu sana, haijalishi mambo ni mazito namna gani, ujue Mungu amejua kwamba unayaweza. Ndio maana ameruhusu aje kwako na sio kwangu na sio kwa mtu mwingine. Kila mtu anapitia wakati mgumu kulingana na ukubwa wa vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yake. Mwingine Mungu ameweka vitu vikubwa sana ndani yake, kwa lazima vita yake itakuwa kubwa. Mwingine Mungu ameweka vitu ambavyo ni vichache ndani yake, vita yake itakuwa ndogo. Kwa hiyo usitafute kulinganisha vita yako na mtu mwingine, na usitake vita yako ilingane na ya kwangu au magumu yako yalingane na ya kwangu, kwa sababu kilichoko ndani yako hakiko sawa na kilichoko ndani yangu. Yawezekana kilichoko ndani yangu ni kidogo sana kuliko kilichoko ndani yako. Kilichoko ndani yako ni kikubwa sana, ndio maana unapita kwenye magumu na mazito kuliko unayapitia mimi. Kwa usikubali chochote kukatishe tamaa, kwa sababu uwezo wa kukabiliana na hilo uko ndani yako. Una majibu ya kila swali linalotokea kwenye maisha yako. Usione kwamba hauna majibu, kwa sababu kuwa na maswali yasiyokuwa na majibu kunakatisha tamaa. Pendwa katika Bwana, ukizingatia mambo hayo yatakuwezesha sana kuendelea mbele na kufanikiwa kimaisha, na utajikuta haukati tamaa, bali una nguvu ya kusonga mbele zaidi kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia somo hili. Ninakupenda sana. Usikate tamaa. Kuna watu wengi wako nyuma yako, ambao wewe ni role model wao. Ukianguka wewe, wameanguka wao. Ukianguka wewe, umeangusha wengi. Ukikata tamaa wewe, umekatisha tamaa wengi. Hata kama kuna mtu mmoja hakupendi, kuna watu wengi wako nyuma yako wanakupenda sana. Kama kuna watu hawakukubali, kuna watu wengine zaidi wanakukubali. Usikate tamaa mpaka mkatisha tamaa akate tamaa kukukatisha tamaa. Wewe usikate tamaa. Nikukaribishe sana kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia nisaidie kucomment kama umebarikiwa, lakini pia share link hii na wengine ili wengine pia wapate somo hili litawabariki. Lakini pia usisahau kulike video hii. Mungu akubariki sana. Karibu kufuatilia video zingine na masomo mengine ambayo tunayaweka mara kwa mara. Mungu akubariki sana. Endelea mbele, usikate tamaa. Amen.